Kwanza natanguliza na shukrani. Nawashukuru sana wadogo zangu kwa kunisaidia. Sheikh Chagama, we kama dogo tu, kusoma mimi na wewe shule moja sio shida, dogo tu kwangu. Mimi nilichelewa tu, nilianza shule mimi wakati nishakomaa ndevu, ushanielewa? Lakini bado dogo janja tu. Mohamed Pepelinho, kwanza umetumia ujasiri mkubwa sana. Taarifa zako mimi nimezipata hapo kwa Kilemba. Kaniambia dada hapo vitu vingi sana. Kakupa sifa nyingi sana, wewe ni mwanaume shujaa. Uliotoka hapa na ukaelekea jaribu mpakani kwenda kumfuata huyu bwana mkubwa Chagama. Huo ni ushujaa. Lengo na madhumuni yako ilikuwa ni kunisaidia mimi. Insha Allah Mungu kanisaidia pamoja na wewe umenisaidia. Lakini Chagama ni kushukuru pia kwa kuweza kufika hapa. Dua lako pengine limefanya urahisi hata mimi kutoka juu ya dari. Maana yake huko nimetoka juu ya dari. Unajua tuna mambo ya kuteteza kidali po yale ya kwenye mikorosho kule jaribu. Nikayakumbuka yale. Nikajikuta nakamata fito ya kwanza, mara sijui nashika nini mtondoo, mara dakika za mwisho nachukua nyasi pwa, nikatoka. Na kukumbuka katika lile na kukumbuka. Maana yake wewe ndio ulikuwa unaniteleza kidali, kila nikikukimbiza sikukamati. Pa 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 pa, imenisaidia. Kijiji cha wafu nimetoka kilaini kabisa.
Leta mkono.
Duli Kibodi.
Acha tuongee pembeni.
Wewe mzee wangu, umefikaje fikaje hapa?
Unajua kuna wakati mwanangu mfamaji aishi kutapatapa. Sawa. Wakati ambapo mimi natoka porini kwa lengo la kutafuta msaada, ndipo nikakutana nao wa woman yao. Yeah, woman strong.
Sawa. Kwa nini wanatuteka? Na zumuni lao kubwa ni nini sana?
Lakini nisiwachoshe wala nisiwasifie sana kwa sababu bado mchezo haujaisha. Mama yangu, yani nazungumzia mama yetu mimi na wewe Pepelinho, yuko kule kijiji cha wafu. Na yule mpuzi mwenye kipara alafu kaacha nywele hapa nyuma kama Shaolin ndo amemteka mama yangu. Sasa sijui amemteka kwa makusudio gani, lakini kubwa zaidi, hata baba yangu mimi mzee Sozigwa kauliwa na yule bwana kipara. I swear to God, nitalipa kisasi. Mimi sio ndemwa, lakini watu wakiniangalia kwa macho yao ya nyama wanaona kama ndemwa. Mimi nina akili zangu timamu. Nitalipa kisasi katika hili. Kama niliweza kumuua kaka yake mzee Msati, hiyo kodi na wapeni hiyo, kama mlikuwa mjui. Mie nilimuua kaka yake yule mbwa miaka 2 iliyopita kwa sababu ya uchawi aliofanya kwa rafiki yangu Cheusi kifupi. Nikasema sio kweli, lazima mimi nifanye kitu. Nikamsaidia Cheusi. Alitoka katika kijiji cha wafu, sasa hivi amekimbilia Nachingwea, hataki kukata hapo jaribu.
Umemtolea wapi yule?
Yule nimemtoa polini.
Na katika mazungumzo nilivyomuuliza ni sawa tu na mwenzie. Kwa hiyo nikaamua nimshike nije naye kwa ajili yangu mimi, ili lengo letu lipate kutimia. Na si unajua mwanaume mashine, na bidhaa zetu zimekaa muda mrefu sana bila kusagwa. Kwa hiyo bila shaka zitasagwa vizuri sana.
Hata mimi pia nashindwa kujua shida yao kubwa ni nini, lakini kwa maelezo yao wanamhitaji mwanaume kumtap tap tu screen. Na nilivyokuwa nimetoka jela mjomba, oya, nimeachia pekete pie.
Machete. Machete. Sijakuelewa. Kutap tap screen kivipi yani? Nyoosha maelezo kaka.
Babu, wanataka mtu anayejua kusherehesha, yani anayejua kufanya mambo ya pia pia kwake kwangu.
Ah, ni mbona kama mzuri. Kama ina kitu hivi.
Lakini mjomba wangu mimi nilimuua kwa mikono yangu. Sasa huyu kauchokoza moto. Mimi naenda Mkongo leo. Naenda kuchukua kaniki kwenye mchago wa mama. Lakini repeating again, society lazima nikimbilie kule. Society sijui maana yake nini. Lakini tuacheni hilo neno. Mimi lazima niende nikamuokoe mama yangu.
Lakini kaka, mimi furaha yangu ni kukuona wewe ukiwa katika furaha pia. Na kama umeweza kurudi hapa nyumbani salama salimini, nadhani hata nafsi yangu pia imeweza kuwa na amani sana. Nilitamani nikupeleke huko Mkongo na nikusindikize, lakini kwa kuwa umesema una uwezo wa kwenda mwenyewe, basi nadhani hakuna shida.
Usiende kokote. Mimi mwenyewe nitakwenda, nitaleta hiyo kaniki. Na hata huko kijiji cha wafu usiende. Kuna watu wanashona nguo huko wamevalishwa sanda, mdogo wangu. Sio video, live hiyo bila chenga. Weka hapo hapo. Mimi acha nihangaike kwa sababu mimi ndio nimeanza kuona jua. Sawa? We tulia, tuliza mshono, sawa?
Bila shaka ndio wakati wa kutumika. Na lengo letu litatimia kama tulivyolipanga.
Lakini inabidi tuwe makini sana, wasije wakatuzunguka.
Hapana. Wale ni watoto wadogo sana. Natumia akili nyingi sana. Hawawezi. Lakini lengo letu likipata kutimia, ndio na wao watapata kuondoka. Kwa hiyo ondoa shaka. Afu Zena yuko wapi?
Zena yupo. Ameingia kwenye lindo.
Ah, sawa. Nikajua yupo ndani. Poa, twende basi.
Nipo kama sipo, ila nipo na hivyo ndo nilivyo. Maisha ya kuwaso nayo ndiyo yananipa changamoto. Kuna muda nawaza kuhusu kufa, najua kupo ila sijui yangu siku. Kwa maisha nayopita nayo ndiyo yananikumbusha kitu. Hivi nani anajua niambie siri ya kifo mama mama. Hata nimpela nijue siri ya kifo mama. Nani shahidi wa kifo mama oh? Nani anakijua kifo mama oh? Nani shahidi wa kifo mama oh? Nani anakijua kifo mama oh? Ay, ay, ay.
Nifuate.
Oya kaka, ndio mambo ya kutaptap au?
Misotozi.
Lakini ndugu yangu, utatoka hapa mpaka Mkongo ukiwa umevaa hivyo? Tafuta mavazi ya kujistiri ambayo hata ukikutwa na tatizo una uwezo wa kumwomba Mwenyezi Mungu dua.
Na wewe achaga sifa bwana wewe. Umepewa nafasi ya ushehe tena basi haka tena unajifanya wewe tena kama vile labda nani ile kenge kapewa goma na boom boom popote alipiga popote pale, si ndio? Wewe hujui kama mimi si sela? Haujui? Hiyo madrasa tumesoma wote kwa shehe mangapi pale, Hussein mangapi tumesoma wote, si ndio? Lakini mwenzangu wewe ukang'ang'ania juzu, mimi nimeng'ang'ania usela. Usijifanye unaijua sana, mimi najua ninachokifanya, ushanielewa? Hivi vinguo tu. Imani. Unaweza mkavaa mikanzu yenu lakini imani hamuna. Tutaangalia mwezi Ramadhani utakaofika utafunga wewe. Usijifanye unaijua dini sana kwenye mavazi.
Basi sawa kaka. Mimi nadhani nikitoka hapa nitaelekea kwa Bwana Kisante. Kwa sababu pia toka nimefika nyumbani kwake tulikuwa tunakutafuta sana na alikuwa na wasiwasi sana juu yako wewe. Nikitoka hapa nitaenda kumpa taarifa kwamba umesharudi Na uko salama salimini, maana toka tunakutafuta mpaka leo sijaweza kubadilisha hizi nguo. Karibia siku ya tatu, siku ya nne. Mimi nadhani itakuwa jambo la furaha sana.
Sawa, huyo mwanamke upoje upoje? Huyo shemeji yako.
Najua mke wangu akakwambia kila kitu kuhusu mimi, lakini sio kilichonileta hapa. Nimekuja hapa kwa sababu namuhitaji mke wangu. Jana nilikuja na ukaniambia hujui chochote kuhusiana na mke wangu, lakini leo asubuhi ulitoka na ukaenda kwa mganga. Iko wazi kabisa kwamba unajua mtoto wako yuko wapi. Sasa mimi sitaki kukuvunjia heshima mzazi wangu. Naomba uniambie mke wangu yuko wapi?
Yule mwanamke ni mzuri sana. Kwanza ni mweupe, mnene, lakini pia midomo yake ni mizuri sana.
Mama. Ndio vitu vyangu hivyo. Mimi nataka watu wenye mikalio, weupe, lips denda.
Sasa Chumvi, unachelewa kufanya vitu vya msingi kwa ajili ya kuongelea mambo ya wanawake. Hayo mambo yapo, kamsaidie kwanza mama.
Umesikia? Mwendo wa kusini, usijisaulishe baba. Haya mapenzi ninayozungumzia mimi wewe yashakuumiza sana haya. Ushanielewa? Ulikuwa unaongea Kihindi hapa. Oh, Salima kahahe. Salima kahahe. Leo hii unanishauri mimi eti oh, zingatia kwanza mama, mapenzi yake pembeni. Acha upumbavu wewe. Sawa? Umesikia dogo? Vizuri kunipa kodi mapema. Kikubwa niko hivi. Huyo mwanamke kama atakuwa na sura kama fungo. Never give up man. Ndio maana yake. Yaani sitaweza kuwepo naye. Wasukuma anasemaga hivyo. Ushanielewa eh? Sitaweza kuwa naye. Huyu si mtoto wa mjomba, ndio yule katili wa kule. Mimi nitaishi naye huyo huyo, ushaanza kupenda macho yale. Lakini mpaka sasa nikimuona huyo wa 4 ndo nitapiga chini.
Kuwa na heshima. Kumbuka unaongea na mkwe wako.
Nalijua hilo, lakini pia na wewe unapaswa kujua kwamba mimi pia ni mkwe wako.
Hivi uliwezaje kuoa binadamu wakati huo ulishatoka katika ulimwengu wa kibinadamu?
Swali ni zuri sana mama yangu, lakini na mimi nina kitu kinanisumbua kichwani kwangu. Na wewe uliweza vipi kupokea pesa nyingi sana ukiwa na kaka yako? Hamkutaka kunipunguzia hata shilingi 100, na niliwapa pesa yenu keshi ya mahari. Si mlipokea kwa mikono yenu na mlikubali mimi ndio mkwe wenu. Na kitu ambacho ukifahamu wewe mama, ningekuwa mfu, mtoto wako asingepata huduma zake zote za msingi ambazo nampa. Binti yako nampa mapenzi matamu sana, nampa mapenzi mazuri ya kumfurahisha. Sijawahi hata siku moja kumpa mapenzi yanayomuumiza.
Umeelewa? Na wewe utakuwa mshenga katika hili. Lakini pia kama atakuwa mzuri wewe utakayeniwezesha huyo. Umeelewa? Acheni mimi niondoke sasa hivi sasa. Nataka nikutane na bodaboda hapo, niongee naye ili anipeleke Mkongo haraka sana. Ikiwezekana kesho mimi niwahi kurudi hapa nikiwa na kaniki nimeshika mkononi. Umeelewa? Jamani umeelewa? Lakini shehe sio kama nakuchamba ukashindwa kuniombea dua. Niombee dua bana, niende na kurudi salama. Maneno tu haya hata kwenye kanga yapo yanaandikaga utajiju, kumbe utajiju mwenyewe aliyetengeneza kanga. Let's go. Ai, baby, ai.
Haya bwana, ndio ameshaondoka. Tumuombee dua aende salama, arudi salama. Lakini nikupe kisa kidogo ndugu yangu. Wanasema baadhi ya wana wa chuoni, mwanaume hawi kidevu balbu, usinyoe kabisa zikawa kama nyayo. Acha kidogo, japo kupunguza ni sunna, lakini tusitoe kabisa.
Sasa hapo unanisema shekhe wangu.
Samahani.
Ukipata nafasi muulize binti yako, atakusimulia mazuri anayoyapata kwangu. Sasa sijajua kosa langu ni lipi mpaka mke wangu amenikimbia, au kwa kuwa nimemwambia ukweli. Ila tuachane na hayo. Mimi naondoka, naenda kazini kwangu. Naomba nikirudi mke wangu nimkute, na kama nisipomkuta nyumbani kwangu, hakika jua la kesho hataliona.
Yaani nitamuua kwa mkono wangu mimi mwenyewe, na sio tu mke wangu, hata na wewe, kwa sababu siri hii unaifahamu. Mama, akili kichwani kwako.
We nani mwenzetu kujikuta Mungu mtu unaua watu ndo biashara zako, kapotea wiki tatu wanaisha kama kuku, unaajiri watu yote kwa faida yako. Ungejiuliza tukifa tunakwenda wapi? Je, huko tunapokwenda kuna kuishi hao waliokufa?
Karibu shoga yangu.
Asante sana rafiki yangu. Hapa unaponiona na matatizo makubwa sana ndugu yangu, hivyo nahitaji msaada wako.
Matatizo yapi tena hayo?
Miaka miwili iliyopita niliolewa na mkaka anaitwa Champo.
Champo?
Ndio. Na mbona umeshtuka baada ya kusikia hilo jina?
Itakuwa huyu kijana ana matatizo makubwa sana, maana hata mizimu yangu imenipa taarifa ana matatizo, lakini nitakusaidia.
Usiku wa jana mume wangu Champo aliniambia vitu vya kunishtua sana. Aliniambia kuwa yeye ni mfu aliye hai. Nikakimbia kwa mama yangu, lakini nikaona hapafai. Nikakumbuka kwamba wewe ndio uliniambia ni mganga wa kienyeji. Hivyo rafiki yangu, chonde chonde na kuomba unisaidie, unifadhili hapa kwako.
Nikutoe wasiwasi. Karibu sana shoga yangu, na nitakusaidia. Na kama unavyojua toka shuleni urafiki wetu, shida yako ndo shida yangu, shida yangu ndo shida yako. Nitasimama na wewe bega kwa bega.
Nashukuru rafiki yangu.
Alo, Champo, unafeli wapi? Njoo haraka, mke wako yupo nyumbani kwangu. Chelewa chelewa ukute mwana so wako. Why faster?
Asante sana. Shilingi ngapi vile ulisema?
30,000 brother.
Wengamwe 30.
Ndio.
Kutoka Zinga mpaka hapa shilingi 30,000, 30,000, 15,000 jamani.
Wewe mwenyewe umeona umbali ambao safari tumetembea brother. Tangu tumetoka kule mpaka tumefika huku, hatujapishana na pikipiki yoyote. Hata kuku kuwaona ilikuwa adimu. Sawa brother. Kwa lazima nikutajie bei kama hiyo ili nifidie mafuta ambayo nimetumia.
Kweli kabisa. Hatukutana pikipiki yoyote tuliopishana nayo wala binadamu kutembea. Mimi mwenyewe imenishangaza kwa sababu nimezaliwa hapa mie. Nimepita kutoka kule sokoni kote sijaona na mtu yoyote wala kuku. Lakini sio sababu ya kuniambia shilingi 30,000 kaka.
Sawa, nimetumia mafuta mengi sana brother mpaka kufika hapa.
Basi acha maneno. Maana nyinyi boda boda muda mwingine hata meno yenyewe mpigigi mswaki. Harufu inafunga hapa eneo hili. Shika hii. Asante sana, nashukuru pia kwa kunifikisha salama.
Sawa.